Adonai Gospel TV, the home of hope and faith.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Yesu amenibariki huyu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Yesu ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Yesu.
Naona ingawa wenyeji tumemalizia hapo. Kwa ishara ya mkono tu, kama wewe ni mgeni, maybe it's your first time kututembelea mahali hapa.
Nikamwambia basi wacha nijitayarishe tuende na nyinyi, tuende na wewe pamoja. Mimi ni jirani ya Collins. Asanteni.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wapi sister mmoja anisaidie kukaribisha huyo sister? Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema karibu sana. Feel free. Feel at home. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumekuwa tukikuja tu na mtoto wake, na yeye alikuwa ananiambia kutoka January, tutaenda, tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. January, February, March, April, ikienda hivyo mpaka imefika sasa ni November inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa najua tu kuna siku ambayo Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata hajajawa kwangu alikuwa ananiambia alisema tunaenda, lakini venye ilifika asubuhi tu hajatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. So nikawa namwambia achana na yeye, kuna siku tu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Mgeni mwingine kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kama naona wageni. Bwana Yesu asifiwe. Huyo si mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri katika nafasi ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nitakaribisha Pastor Cornelius aweze kukaribisha wenyeji na wageni na kisha atufungie hiyo nafasi kwa maombi. Karibu. Pigia makofi mazuri.
Basi Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa ulinzi, amekuwa mwema, amenilinda tangu tulipokuwa pamoja hadi tumekutanika tena siku ya leo. Kwa hivyo naposimama mahali hapa, ninajivunia yeye, maana nimemwona akitenda katika maisha yangu. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni kwa wenyeji. Nasema karibu na karibu tena, maana sisi twafurahia wageni na wageni siku zote ni baraka, na mahali hapa baraka zako ziko mahali hapa. Kwa hivyo nakuomba isiwe kwamba umetembea tu hapa siku ya kwanza na iwe ya mwisho, bali mahali hapa panafaa, maana baraka zako ziko mahali hapa, na mahali hapa tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, na Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapokuwa mahali hapa, jihizi kwamba uko mahali panafaa ambapo wewe ukimuita Bwana mahali hapa na naitika. Kwa hivyo nasema karibu tena na tena. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nitawaomba kwa unyenyekevu tusimame kwa heshima ili tunapofunga katika maombi. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, ni wakati mwema Ebeneza, umekuwa mwema katika maisha yetu. Ndiposa Baba, kwa ulinzi na kwa matendo yako yaliyo makuu, Baba, watu wako wamesimama Baba, wakashuhudia Baba ushuhuda ulio hai ambaye Mungu umeweza kuwatendea. Baba, umeweza kuwalinda mtakatifu watesi wao waliposimama katika njia moja, maana wewe Mungu ulikuwa upande wao, uliwatawanyisha katika njia saba. Kwa hivyo Mungu, endelea kuabudiwa, uhimidiwe, uabudiwe Mungu wa Daudi, maana wewe ni Mungu ambaye unatenda na ni wewe ni Mungu ambaye unalinda watu wako Rabii. Kwa hivyo kupitia ushuhuda ya kila mmoja Baba, wacha Baba ushuhuda huo Baba ukachenge mioyo za watu wako na ukachenge watu Baba ambao wamepoteza tumaini katika maisha yao, watu ambao wamefika mwisho wanalia Mungu, wacha ushuhuda huo Baba ukawachenge wakawe na tumaini mtakatifu. Wacha wanaolia amani Mungu kupitia ushuhuda huo wakapata amani katika miji zao. Wacha wanaolia kwa sababu ya uponyaji wakapata uponyaji kupitia ushuhuda wako. Kwa hivyo Mungu, wale wacha kutolea Baba, endelea kuwatenda yaliyo mema Rabii, ili Mungu wiki ijayo Baba wakawe na jambo la kukutolea na wakawe na jambo la kusema mbele yako Rabii. Na utakapotenda Mungu wa mbinguni, jina lako litahimidiwa, jina lako litaabudiwa. Kwa hivyo Mungu, ninasema ni asante Rabii, bali ninakataa hizi maroho ambayo inafitinika ni kwa sababu ya watu wako kukushuhudia. Ninateka nyara katika jina la Yesu. Ninaharibu udhaifu ndani ya watu wako. Roho ya uoga itakainuka ndani ya watu wako, roho mbaya ndani ya watu wako, roho ya usia, roho ya kai ndani ya watu wako, kila vikwazo ndani yao, kila roho ya uchungu ndani mwao, kila roho ya kutokuwa na imani ndani mwao, ninapinga hiyo roho katika jina la Yesu. Baba, utulinde, ututakaze kwa damu ya mwana wako, nasi Mungu tutakuinua na tutakutumikia. Asante Mtakatifu, vipindi vyote vimesalia mikononi mwako, kuwa pamoja nasi hadi tamati, nasi tutakuinua, tutakuabudu, maana hakuna mwingine kama wewe. Kwa Yesu ninaomba nikiamini, amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amen, hiyo amen, kwani kuna njaa ndani ama? Bwana Yesu asifiwe. Hapana, kuna watu wamefunga mdomo bado. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Jipigieni makofi mazuri kwa kufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashindwanga kupigia Yesu makofi ni ngumu, kujipigia makofi ni ngumu. Sasa utapigaje makofi? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa kuwa pamoja.
Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe,
Matangazo ni
Aweze kuombea sadaka zetu. Karibu. Karibu.
Haleluya. Kama umeketi na kusihi usimame by the mercies of the Lord Jesus. Ni vizuri tukiombea sadaka tusimame kuheshimu Mwenyezi Mungu yule ambaye anatupatia zile baraka. Nyoosha tu mkono wako mbele ya madhabahu tunapoenda kuomba, Mungu akukumbuke. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, nasema tu ni asante kwa sababu ya wakati na masaa Bwana wa rehema. Tazama Bwana majeshi, watoto wako wamekutolea sadaka Bwana majeshi, ishara kwamba mtakatifu vile walivyowalinda Bwana majeshi, nao wamekumbuka ya kwamba mtakatifu hawezi kuja bure mikononi mwako. Mtakatifu Bwana majeshi, mtakatifu wamekuja na kitu mikononi mwao kwa ajili ya kutoa shukurani kwa ulinzi wiki mzima Bwana majeshi. Baba yangu mtakatifu, mwana Mungu, sadaka zao wanapozitoa Bwana majeshi, mtakatifu, dhihirisho wazi ya kwamba mtakatifu anahitaji kulindwa tena wiki nyingine ambaye inaanza. Maana majeshi, kila mapepo kujitengeneza kwenye anga kupigana maisha yao, Jehova, kila maroho na mikosi miandamo, mapepo ya kutengeneza kwenye anga kupigana maisha yao, kuleta magonjwa, visirani, mikosi, teka nyara vikachomeke kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, simama na wao, watetee, wapiganie, waone mkono wako wa rehema juu ya maisha yao, juu ya watoto wao, juu ya maisha wao, maana wewe ni Rabi. Yesu, watetee maadui ambao wanawinda maisha yao usiku na mchana. Baba yangu, wakawalinde na wao. Jehova, nateka nyara kila mbinu na ujanja wa shetani, mamlaka yote ibilisi na kamata, turudisha moto wa radi kuchoma na kusambaratisha kila miradi zote za shetani zikasambaratike kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, by power, by faith, by fire, katika jina la Yesu. Baba, inapoingia madhabahuni, wache kanuke manukato, katende kazi yako sawasawa na mapenzi yako. Yesu, watetee, wabariki wale ambao walitamani kukutolea na wametoa, wamekosa kukutolea. Rabi, ukawabariki wiki hii inapoanza kesho. Rabi, waone mkono wako wa ushindi. Sunday inapokuja, Bwana wa rehema, Jehova, na wakaleta sadaka zao kwa ajili ya kutoa shukrani kwa ulinzi ambao wamewapatia kwa wiki mzima. Tenda miujiza, maana Jehova anatosha. Baba, ninajua msimu huu ambao tunaanza wa Disemba, Baba, kuna mambo mengi ambayo ibilisi anaandaa katika anga za giza, lakini Baba yangu, kwa nguvu zako ninasambaratisha kila plan zote za wachawi, waganga na watu wa mizimu, madevil worshiper, every martial na kila anga zote za falme wote wa baharini na nchi kavu na nchi za angani. Teka nyara falme wao by power, by faith, by fire, katika jina la Yesu. Baba, watetee, maana Jehova anatosha. Kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini. Pigie Yesu makofi mazuri. Amen. Thank you Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusiketi, tusimame. Tusiketi, tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kusimama kwa jina la Yesu. Wale ambao tumeketi tuweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise and worship team, mtaendelea kutuongoza na praise tunapoelekea katika vipindi vingine.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie tunaenda kumsifu Mungu. Mwambie jirani yako na usinimbo. Hey. Naonanga tu wengine, mwingine anaangalia mwenzake na macho mbaya hata kwa sababu anacheza. Mwambie wewe usiniangalie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha mimi nimchezee, nimrukie Mungu wangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapoenda kucheza, tunapoenda kuruka, wewe jaribu wewe kivyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie rafiki yako, wewe jiangalie mwenyewe. Kumbuka tu mahali ambapo Mungu amekutoa na mahali Mungu amekuleta na mahali Mungu anakupeleka. Haleluya.
Amen.
Umrukie Mungu na mambo yatakuwa sambamba. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaimba sana kwa maana kuna maneno tunangojea ya kuwe tayari. Kwa hivyo tutaimba sana, tukiruka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Jacob, tuendelee.
Ndio. Nataka nione makofi.
mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Kwa kuimba nimeona mkono wako. Bwana, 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 nimeona mkono wako. Kutembea nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Ambie Bwana, nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Kwa kuimba nimeona mkono wako. Bwana, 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 nimeona mkono wako. Kwa kucheza nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Kwa kutembea nimeona mkono wako. Bwana, nimeona mkono wako. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Nitaimba imba nifanane naye. Nitaimba imba nifanane naye. Nitapiga shangwe nifanane naye. Nitaimba imba nifanane naye. Nitarukaruka nifanane naye. Nitarukaruka nifanane naye. Nitaimba imba nifanane naye. Nitacheza cheza nifanane naye. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waje kwako, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite kwa majina yao. Haya, waite ukiwaponya, waite kwa majina yao. Waite, waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Jesus is a mighty God. Jehovah mighty God. El Shaddai mighty God. Jehovah Nissi mighty God. Jehovah Rapha mighty God. Jehovah Rapha mighty God. Jehovah Nissi mighty God. Jehovah mighty God. Jehovah Baraka mighty God. Anayetenda mighty God. Anainua mighty God. Shangwe na vigelegele. Haya, mwambie Farao nimeokoka, Tena Misri naenda Kanaani. Mwambie, mwambie, haya. Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie, mwambie jirani wako nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie, sitarudi tena Misri, naenda kwa Baba. Aye, mwambie siku ya leo sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Naelekea kwa Baba, sitarudi tena Misri, naenda kwa Baba. Mwambie,
Mwambie
wacha uchawi na chuki yote kwa watu, natoka nyumbani naelekea kwa Baba.
Mwambie
Wacha kuchelewa ndugu yangu, nifuate leo. Sitarudi tena Misri, naenda kwa Baba. Mwambie,
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena
Ambie mtoto wako nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda kwa Baba. Mwambie,
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda kwa Baba. Mwambie,
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Bwana ametoa uzima wa bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa neema ya bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa neema ya bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa baraka ya bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa ushindi wa bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Ninakutia wakwa, ninakutia tata, ninakutia wakwa, ninakutia wakwa, ninakutia tata, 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 ninakutia munene, ninakutia tata, ninakutia wakwa, ninakutia tata, ninakutia tata, ninakutia tata, tata, Wanishangaza Baba, wanishangaza Baba, Unatenda wanishangaza Baba, msalabani wanishangaza Baba, Soko wenu sengete naku, sengete naku, Kitema manene wenu sengete naku, Kitema undo mahinya wenu sengete naku, Kitema undo manene wenu sengete naku, Inangilite wekinye wako tata, Inangilite wekinye wako tata, Yangu wanishangaza Baba, Msalabani wanishangaza Baba, Nikiruka nikiruka wanishangaza Baba, nikiruka wanishangaza Baba, nikisema wanishangaza Baba, Tena wanishangaza Baba, Msalabani wanishangaza Baba, Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Neema tunayo tumepata kwa Bwana Yesu. Neema ninayo napewa na Bwana Yesu. Maisha ninayo napewa na Bwana Yesu. Watoto ninayo napewa na Bwana Yesu. Napewa na Bwana. Napewa na Bwana. Napewa na Bwana. Napewa na Bwana. Ninayo napewa na Bwana Yesu. Ninayo napewa na Bwana Yesu. Napewa na Bwana. Anaruka napewa na Bwana. Maishani napewa na Bwana. Bwana Yesu anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta. Kazini mwako anamelemeta. Watoto wako anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta. Yeni shangwe ni fanane naye. Bwana Yesu anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta.
Kazi yako anamelemeta. Kwa ndoa yako anamelemeta. Habari anamelemeta. Watoto wako anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta. Baba anamelemeta. Kwa nyumba yako anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta. Nikupe nini na yote ni mali yako.
Nikupe nini na yote ni mali yako.
Baba yote nikupe nini na yote ni mali yako.
Nikupe nini na yote ni mali yako.
Baba nikupe nini na yote ni mali yako.
Baba nikupe nini na yote ni mali yako.
Baba yote umenipa na yote ni mali yako.
Baba nikupe nini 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 na yote ni mali yako. Shuka kama Zakayo, umkaribishe Yesu moyoni mwako. Shuka, shuka kama Zakayo. Yeah. Shuka kama Zakayo, umkaribishe Yesu moyoni mwako. Shuka.
Shuka kama moyoni mwako.
Shuka kwa muti wa uchawi, umkaribishe Yesu moyoni mwako. Shuka kama Zakayo, umkaribishe
Yesu moyoni mwako.
Shuka kwa muti wa usherati, umkaribishe Yesu moyoni mwako. Shuka
moyoni mwako.
Shuka mama, shuka, umkaribishe Yesu moyoni mwako. Shuka. Aya, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Jehova tunakupenda, Baba pokea sifa. Jehova wewe jemedari, Baba pokea sifa. Ukiniona ninaruka, Baba pokea sifa. Baba ninakupenda, Baba pokea sifa. Oh Jehova ninakupenda, Baba pokea sifa. Oh Jehova wewe muweza, Baba pokea sifa. Nikiona ninatembea, Baba pokea sifa. Nikiona ninatembea, Baba pokea sifa. Sifa Jehova ninakupenda, Baba pokea sifa. Sifa Jehova wewe watosha, Baba pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Shangwe na vigelegele. Cheza kidogo, cheza kidogo tu.
Hallelujah.
Kama umeketi chini, simama juu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Mikono juu.
Mikono juu. Twende kila mtu. Mikono juu. Twende. Mikono juu. Mikono juu. Mikono kwa kichwa, kwa mabega, kwa kiuno. Haya, twende kwa Yesu. Twende. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono kwa kichwa, kwa mabega, kwa kiuno. Haya, twende kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Cheza, cheza, chezea Yesu jamani. Piga makofi, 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 makofi kwa Yesu. Makofi ya juu kila mtu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Jehova kwa kuwa yeye ameniona. Haleluya. Ameniona, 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 ameniona. Weka mikono yako kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Ameniona, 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 ameniona. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, twakuinua. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. 1, 2, 3, say Jesus. Hallelujah. Peperusha mikono yako kwa Yesu. Fanya hivi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Peperusha mikono yako kila mtu kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Tayanje, oh Yesu, tayanje. Tayanje, Yesu, tayanje. Tayanje, Yesu, tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye, tayanje. Oh tayanje, oh Yesu, tayanje. Tayanje, Yesu, tayanje. Tayanje, Yesu, tayanje. Piga makofi ya Yesu, tayanje. Piga, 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 piga. Tayanje, oh Yesu, tayanje.
Weka mikono yako juu, mshukuru Bwana.
Asante Yesu.
Mwambie Bwana asante Yesu.
Mungu wa neema.
Asante Simba wa Yuda.
Asante Bwana.
Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Tukufananishe na nani Bwana? Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kama wewe.
Hapa chini ya jua tunatambua ya kwamba hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe.
Asante.
Hata mbinguni wanajua ya kwamba hakuna mwingine aliye kama wewe. Viumbe vyote tunasujudu, tunakuabudu, tunakupa sifa, heshima zote na adhama ni zako katika jina la Yesu Kristo. Mwinulie Bwana mikono yako, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana wa majeshi, pokea sifa zote Bwana. Ibada hii Bwana ni yako, si Na ishara, songa ukafukue Bwana, ukafungue wote waliokuwa wamefungwa, ukainua wote waliokuwa chini, wote waliokuwa wameshushwa katika imani yao, ukapanda imani takatifu hata katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana jambo mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Oh, asante Yesu. Endelea kunena na Bwana, endelea kumwambia Bwana anastahili. Pokea sifa zote na utukufu. Ni nani wa kufananisha na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh, oh. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, e Baba, pokea Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Asante, asante. Pokea sifa. Tunakuinua leo, ni wewe Bwana. E Baba, pokea sifa. Bwana stahili. Pokea sifa. Baba, tunakupa sifa. Baba, pokea sifa. Baba, Asifiwe Bwana. Asifiwe Yahweh. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, oh my God, may the angels, oh my Father in charge of this service, my God, let them begin to take control, let them begin to take control, let them begin to take control. May the angels, my Father, the angel Michael, begin to fight every battle, begin to fight every battle, begin to fight every battle in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh my God, my God, my God, my Father, my God, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Bwana, asante Simba wa Yuda, ukishusha baraka zako, ukishusha nguvu mpya, ukiinua watu kiimani, ukitenda maajabu, hata mchana wa leo, wale walioshushwa katika imani, unawainua na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Kama wewe Bwana.
Asante Bwana,
Asante Yesu.
asante Mfalme.
Asante maana unaweza.
Tusimame sisi wote.
Bwana.
Simama mbele za Bwana katika jina la Yesu. Kama unasikia hiyo sauti, simama juu. In the name of Jesus. Kama unasikia hiyo sauti, simama juu, watoto wote na kila mtu ambaye ameketi chini. Ninapomkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Jacob akaombe kwa sababu ya mahubiri siku ya leo, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, Rabini, wakati mwingine ulio mwema mtakatazama mpanzi amesimama ambaye ni mtumishi wako mtakatifu, umemwandaa kwa ajili mtakatifu ya kupeana chakula cha kiroho kwa watoto wako Bwana majeshi. Baba, nateka nyara kila anga zote falme za giza Baba, kila mamlaka yote mtakatifu ya ibilisi, maroho za kuleta kusinzia katika ibada Jehova, maroho za kuchanganyikiwa, unnecessary movement, ninateka nyara ufalme wa giza, vikachomeka kwa uwezo Roho Mtakatifu, by power, by faith, by fire. Naitisha mtakatifu neema yako wakati huu Bwana majeshi, wakati ambapo mtumishi wako anaenda kunena na watoto wako, Baba yangu Jehova, wacha mtu ambaye hana tumaini siku ya leo akapata tumaini kupitia katika hilo neno. Yule aliye mgonjwa Bwana wa mabwana, kwa kusikia tu hilo neno Jehova apate kupona katika jina la Yesu. Baba, tenda miujiza macho Rabi, mpe mtumishi wako kibali, maana wewe ni wa rehema, wewe ni mwenye nguvu. Ninateka nyara kila falme wote wa giza, kila maroho za madevil worshiper, kila maroho za Illuminati, maroho za Freemason, ninayakamata yote kwenye anga right now. I inquire from you, Jehovah Jireh, declaring war against every principality of the devil right now. You devil, you have no authority over the children of Adonai. Right now I declare war that no weapon formed against the children of Adonai that shall prosper. Right now I nullify every plan of sorcerer, every plan of witch doctors, every plan of devil worship of Freemason, recombustion time total bazaya. Jehova, ninaachilia neema na ushindi na mafanikio. Jehova, simama na watoto wako watetee. Wewe ni wa rehema, wewe ni mwenye nguvu. Baba, tenda miujiza. Baba, achilia malaika wako Baba yangu, wakachukua usukani wakati neno linapita. Rabisha shetani na mipango zake Bwana, ninaachilia moto zikachomeke kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, by power, by faith, by fire, katika jina la Yesu. Kila gonjwa, kila masaibu mbalimbali, teka nyara kwenye anga, zuia moto Bwana Mwenyezi, hizo maroho kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, shuka katawale. Jehova, tangia mwanzo ongoza mtumishi wako Bwana majeshi. Baba, kafika mwisho kwa wema na fadhili zako, kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba na takuamini. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya!
Thank you, Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord.
1 2 1 2 1 2. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to Jesus. Praise the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tusalimiane hewani. Hallelujah. Hallelujah. Nachukua fursa hii kusema kwamba nataka kuchukua nafasi hii. Nani? Bwana asifiwe. Hii kamera. Nazungumzia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote, wenyeji vile vile wageni. Hallelujah. Majina yangu ni Apostle Austin Ongidoi. Nashukuru Mungu kwa sababu amenipa afya na uzima. Niko na familia, watoto wanne, na Bwana namshukuru kwa sababu ya nafasi hiyo. Nikiwa hapa nimesimama, ninafurahia, moyo wangu umejaa chemichemi na amani kwa sababu ya kuweza kuona kwamba tumekutana mahali hapa mkiwa wazima, mkiwa wenye nyuso za kumetemeta. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hebu nataka usalimie jirani yako, mkaribishe mahali hapa. Na muulize unaitwa nani. Mwambie ni vizuri tukumbushane majina. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo leo ninataka kuzungumza kuhusu uhusiano wa Mkristo na Mungu. Usafi. Nataka kuzungumza juu ya mambo mawili. Juu ya usafi wa Mkristo. Mkristo akiwa uhusiano wake na Mungu. Alafu vile vile nataka kuzungumzia usafi wako nyumbani. Amen. Amen. Usafi wako na Mungu na usafi wako nyumbani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Usafi wako na Mungu na usafi wako wa kinyumbani. Kuna usafi mara ngapi? Kuna usafi mara ngapi? Na lazima tuchunge zote ngapi? Usafi wako na Mungu ukiharibika utaenda hell. Bwana asifiwe. Utaenda hell. Na usafi wako wa kinyumbani ukiharibu, ndoa itaisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijajua kama unavuta kile ambacho ninachofundisha. Bwana asifiwe. Usafi wa kinyumbani ukiharibika, ubakishe usafi wako na Mungu, ndoa itaisha, ubakishe uhusiano na Bwana. Kwa hivyo gani nzuri kushinda nyingine? Ni usafi na Mungu ama ni usafi wa kinyumbani ama ni usafi zote mbili? Haleluya. Gani nzuri kushinda nyingine? Gani haina muhimu? Haleluya. Gani nzuri zaidi kushinda nyingine inafaa kuzingatia, na hiyo nyingine tuachana nayo. Zote ni muhimu. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hapa leo tuliko, kabla niingie katika mada, nataka kukaribisha vile vile, nikirudia, nimewakaribisha nyote wenyeji na wageni ambao wamekuja kutembelea sisi. Feel free, feel at home. Haleluya. Na usikuje tu leo peke yake. Haleluya. Usije ukala chakula asubuhi peke yake, breakfast, Unahitaji breakfast, unahitaji lunch na unahitaji supper. Kweli si kweli? Na ikiwezekana unaweza sindikisha na matunda. Amen. Bwana na asifiwe. Praise the Lord. Si ni kweli? Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Usikue tu leo. Jikase sana. Vita vya kiroho, safari ya wokovu, safari ya mbinguni sio rahisi na sio jepesi. Lazima ujikaze. Lazima ufanye uamuzi ambayo ni uamuzi ya ukweli. Bwana na asifiwe. Wakati umesema wewe umekataa dunia, umekataa dunia, unataka uwe rafiki wa Mungu, unataka ufanyike mwana wa Mungu, lazima ujue kwamba iko na gharama. Unapoanza hiyo safari, usije ukasema kwamba umeanza kuchoka. Amen. Mambo ni mengi, majaribu ni mengi, changamoto nyingi, lakini lazima ujikaze ndipo uweze kukamilisha safari hiyo. Amen. Bwana na asifiwe. Lazima ujikaze. Kwa hivyo unapokaribisha our viewers popote waliko, na wakaribisha kwenye mafundisho yetu, mahali popote huko, ukiwa kwa gari, ukiwa nyumbani, keti, jitengeneze, jiandae ili ukaweze kupata haya mafundisho. Tubarikiwe sote pamoja. Bwana na asifiwe. Hallelujah. Kanisa letu ni kanisa la Adonai Gospel Church. Inapatikana maeneo ya Embakasi, Tassia, Makuti. Nitakupa nambari ya simu ukitaka kukuja, nitakupa nambari ya simu 0705 17 71 15. Itarudia 0705 17 71 15. Nambari ya pili, nitakupa nambari nyingine ya pili. Nasema kwamba nataka kujiunga na kanisa la Adonai, nitafanyaje niweze kuwafikia? Nitafanyaje niweze kujua kanisa iko wapi? Nambari hiyo nitakupatia ya pili, 0700 82 09 12, 0700 82 09 12. Karibuni nyote na Mungu ataweza kuwabariki. Yale yote yanayokusumbua ukifika hapa, Bwana atakufungua na atakuweka huru. You are most welcome. You are most welcome. Baada ya sisi kuanzia Tuesday mpaka Saturday, ukija utatupata, tutasemesana na wewe na utabarikiwa. Karibuni nyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nazungumzia kwamba kuhusu usafi, usafi wako na Mungu na usafi wa kinyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze na usafi ya kinyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo tunakuja kanisani? Tumekuja kanisani, hapa ndio mahali ambapo tunakuja kutukuza Mungu, na hapa ndio tunakuja kurekebisha makosa ambazo sisi hufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Haleluya. Na nataka unitazame. Na huenda ukiangalia chini unajua ni nini nazungumzia. Haleluya. Inua uso wako juu. Na kama wewe una simu, please switch off your phone. Switch off your phone. Maana utatoka hapa bila chochote. Number 2, switch off your phone please. Na kama unajua unashughulika na mambo 1 2 3, simu yako lazima ikuwe on, tafuta mtu mwingine ambaye anaweza kushughulikia mambo ya simu yako kule nje. Number 3, kutoka nje, out in, out in. Please, wakati umeketi tulia. Haya mafundisho upate ikubariki. Shetani hutumia nafasi ili kana kwamba kuiba sisi mawazo, akili. Unakuja kanisani lakini hakuna chochote unapata. Kwa hivyo faida kwako upati. Kuna wale wanaweza pata lakini wewe upati. Because wakati umekuja, attention yako uleti kwa Mungu. Mawazo yako yamegawanyika mara mbili mara tatu. Ndio unapata kwamba kwa nini haujabarikiwa? Kwa nini umeshindikana wewe kubarikiwa? Kwa nini umeshindikana wewe kufunguliwa? Wakati unapokuja kanisani hauleti mawazo hapa. Umekuja tu kwa sababu ijulikane Sunday umeenda church, but akili zako hayako kanisani. Hata Mungu anakujua akiwa mbinguni, uko hapa umekuja tua. Sasa sijui ni wangapi wamekuja leo tu hapa. I hope kila mmoja amekuja kutafuta uso wa Mungu. What am I saying? Because.
Wakati tumekuwa worship hapa, some of us nimeona kwamba mmeketi chini. Let me advise you. Unaona wakati tunatoa pepo hapa, pepo utafuta mahali anaweza enda. Amen. Hatoki vile unafikiria, anatafuta pa kwenda. Sikize vizuri. Shetani hutafuta mahali ambavyo kuna udhaifu. So utapata mtu akisema kwamba Sunday ati mimi nilikuwa church hapa nilipotoka kanisani, unajua nilipata kama majaribu imeningojea. Nikashindwa. Ni vile nilikuja church ama namna gani? Ni wewe ulikuja church lakini mawazo yako hapa. Ile pepo ilipokuwa inatoka hapa, aliona kwako nyumba yako imefagiwa na imepambwa, na akaona ni vizuri akae na wewe. Amen. Bwana asifiwe. Ndio unaona tunasema kwamba sio kila testimony unaweza leta kanisani. Testimony zote hapana. Ukikuja na mawazo imegawanyika, Bwana hawezi kukutana na wewe, ni shetani anaandamana na wewe. Shetani, Yesu akaeleza wanafunzi kwamba shetani ameruhusiwa kuwapepeta nyote kama ngano. Amekubaliwa, ameruhusiwa. Sasa inategemea jinsi atakavyoweza kupata. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nilikuwa nazungumzia kuhusu usafi wa nyumbani na usafi wako na Mungu. Wakati tumekuja kanisani, kuna baadhi za mambo yanaweza fanya ndoa yako, aidha ni wewe ndugu ama ni huyu dada. Bwana asifiwe. Usafi wa nyumbani. Kuna baadhi za vitu ambavyo ndugu, unapokuwa nyumbani lazima uweze kuwa responsible. Lazima uweze kuwa mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mfano ndugu, uwezi au akufai kuweka soksi yako ama viatu kila mahali. Kuna mahali panastahili kwa nyumba yako unafaa kuweka vitu vyako ambavyo unavyotumia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambazo ni private ambazo ndugu haufai kutupa kwa nyumba yako kila mahali. Lazima na wewe uwe msafi. Unataka mama ama familia yako ama mama ya watoto akusaidie kukuwekea vitu ambavyo havistahili kuonekana kila mahali. Nafikiria nikizungumza hivyo wandugu wanafahamu ni nini ninachoelezea. Halo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Lazima uweke vizuri. Be careful. Bwana asifiwe. Weka vizuri. Kuna mavazi yako ndugu ufai kutupa kila mahali. Weka mahali ambavyo panastahili. Weka nguo zako mahali ambavyo panastahili. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So that uweze kulinda usafi wako nyumbani. Hallelujah. Hata communication na simu, wale watu ambao wastahili kucommunicate na wewe kwa simu, lazima uhakikishe kwamba make sure hauwezi communicate na wale watu ambao hawastahili, so that uweze kulinda ndoa yako. Linda familia, uweze kukaa na familia yako kutoka mwanzo, jinsi ambavyo Mungu alivyoweza kuwaunganisha mpaka mwisho wa maisha yenu, mpaka mwisho wa safari yenu ya maisha, ili Mungu awabariki watoto, na baada ya kuwabariki watoto bado Bwana awabariki na wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Isikuwe wewe unatumia kifua, unaweza communicate na kila mtu, hata kuna watu hawafai kucommunicate na wao. Sasa unakuwa mchafu. Nazungumzia usafi wa kinyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kuna baadhi za maneno ndugu haufai unazungumza nyumbani. Maneno unayapima, mambo unafaa kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na unaangalia unaongea kwa wakati gani, watoto wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Usafi wa kinyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna maneno mnataka kuzungumza, mnataka kudiscuss, lazima uangalie uko wapi na kwa wakati gani, watoto wako wapi. Kuna baadhi za mambo ndugu ukitaka kuzungumza kutatua, hakikisha watoto wamelala, hakikisha watoto wameenda kukaa kwa jirani, hakikisha watoto wameenda kucheza. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana na asifiwe. Hallelujah. Make sure watoto wameenda kucheza. Wakati mwingine sisi huwa tunakuja kuharibu nyumba zetu kwa sababu ya kukosa nidhamu, kukosa discipline, Kukosa utaratibu, uchafu wa ndugu. Amen. Nyumbani unapata maisha yako, unalea watoto, unalea familia, kisha hatimaye utapata kwamba umelea familia ambayo isiyo ya kawaida kwa sababu ya ile uchafu ambayo uko nayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wandugu, sijui kama mpo hapa mnanipata vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukifanya makosa jifunza kusema sorry. Wandugu, acha kukufanya kichwa inakuwa ngumu. Wandugu, mpo? Hebu nione mikono ya wandugu. Mikono ya wandugu, mikono ya wandugu, mikono ya wandugu. Bwana asifiwe. Ukifanya makosa jifunza kusema sorry. Pole. Na uelezee wakati umesema pole ama sorry, elezea kwamba baada ya sorry eleza na maneno ambayo atakayoweza kuandamana na sorry. Maisha ya ndoa ikaweze kuendelea na iweze kudumu kwa muda mrefu. Amen. Bwana asifiwe. Wadada, narudi upande kwenu. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumzia kuhusu usafi wa kinyumbani. Ni nini haswa inaweza fanya ndoa iweze kubomoka? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza lia ndoa leo, unalia ndoa na unaomba ndoa, lakini wakati Mungu amekupa ndoa, inafika mahali hiyo ndoa iende mahali. Usafi wa kinyumbani. Kwa nini ndoa idumu? Kwa nini ndugu anatoroka? Bwana asifiwe. Kwa nini anatoroka nyumbani? Amen. Haleluya. Wakati sisi tumeolewa hapo, umeenda hapo. Bwana asifiwe. Wakati umedecide ukaenda kwenye ndoa, natumai kwamba ulikuwa unajua majukumu yako. Majukumu ulifahamu. Usafi wa nyumbani. Unapata sister anaweza pika chakula, anaweza fanya kila kitu, lakini usafi wa nyumbani kwa nyumba imemlemea. Na kuna baadhi za masista wamefanya wandugu wametoroka wakatafuta mpango ya kando. Bwana asifiwe. Wakatafuta mpango ya kando na akaona afadhali atoke nyumbani aende akaishi huko. Wache nipane mfano. Umeletewa chakula, chakula iko, kila kitu iko, lakini ikifika upande wa kufagia nyumba na kutandika vitambaa kwa meza na viti na kuhakikisha kama una mtoto mdogo ama watoto wadogo, makojo ama mkojo ya mtoto umesafisha yale mavazi vizuri na inaonekana kwamba nyumba inanukia vizuri. But some of us, wewe bora upate kuingiza kwa tumbo. Usafi hiyo ni ya mwaka kesho. Usafi ni hiyo mwezi. Haleluya. Nieleze ni ndugu gani, mume yupi ataishi hapo mahali kuna uchafu? Pengine umemroga. Na hata kama umemroga, iko siku dawa itaisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo usinipigie makofi. Najua hiyo utanipigia makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ndoa haidumu? Mungu amewabariki watoto kama hao. Usitumie nafasi ya watoto ulegeshe usafi kwa nyumba. Amen. Bwana asifiwe. Viraka ziko hapa. Ile chakula walikula juzi kwa meza haijapanguzwa. Wakati wametengeneza chakula leo, wameongezea ile takataka juu ya ile ya juzi. Wakati mtoto anapoweza kujisaidia ama kupupu, wanawekanga ndani ya ile ya wiki jana hiyo Sunday nyingine mpaka hii Sunday iko. Inasiniliwa mpaka inakuwa kule ni kabati. Nataka nikuambie wewe, nataka nikueleze vizuri. Akili zako vile unafikiria yule anaishi na wewe, kwa akili zako unafikiria anaweza vumilia hiyo? Kwa akili zako atavumilia? Atakutoka siku moja. Ile siku atatoka, utafunga mpaka unakonda, tumbo inaingia ndani, hawezi rudi.
Jua akirudi ni nini itafukuza? Uchafu. Pigie Yesu makofi, sio mimi. Haleluya. Atatamani kurudi, lakini nini itamtoa? Bwana asifiwe. Haleluya. Iwapo sisi uko hapa leo, huenda wewe unayezungumzia hapa, nenda ukabadilishe mahali pale. Leo jioni, hata unapotoka hapa, tafuta maji, toa hiyo soko iko pale, ile hata ingine imekaa wiki moja na nusu, toa hiyo soko, peleka pale, fua. Usipofanya hivyo, hivi karibuni utaniletea ripoti kwamba nisimame na kwa maombi kwa sababu mzee ametoka. Una suspect mpango ya kando. Siku hizi hataki kureceive simu hapa, anatokanga na simu yake anasema network. Network. Network, network, wacha nitafute network. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unajua kuambia makosa yako, akiwa atakuambia, na kuna wengine wakiambiwa wanaanza kutafuta sababu ya kujitetea. Oh, unaonekana siku hizi kule unaendanga ni kama ulipata mzuri kuliko. Najua umebadilika siku hizi, umebadilika. Asa amebadilika. Si uangalie ni nini kinacho ambacho kimemfanya kubadilika. Tafuta chanzo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta chanzo ya mzee kubadilika. Tafuta chanzo ya mzee siku hizi aongee akitoka kazini. Tafuta chanzo ya mzee siku hizi akikuja hataki kukaa na wewe karibu. Tafuta chanzo mzee akikuja anataka akae nje, akuje kama giza imeingia ingie kwa kitanda. Tafuta chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nani atakaa mahali kuna uchafu? Akienda kule siku ile ataenda mahali pale anapata imetandikwa vizuri, mpaka marashi imewekwa mahali pale, nyumba inasimeli vizuri. Nani anaweza kaa mahali kuna uchafu? Halo? Hata kama unakulanga mshahara 500,000, utabaki na pesa yako. Utabaki na pesa yako. Heri aende akaishi kule mahali kuna usafi na anaweza tulia vizuri. Akikaa chini hivi, akifanya mapua hivi, nasikia kama hiyo nyumba inasimeli vizuri. Lakini mahali akikuwa hapa ametulia kwa kiti, anaweka mguu juu ya ingine, anashindwa. Huko ndio kubaya zaidi. Inabidi arudishe saidi. Akirudisha saidi, huko ndio mbaya sana. Inabidi afanye pande hii. Mwisho unaona akikaa chini anajaribu kufanya hivi. Hatimaye anaboeka na wewe. Hata ukiongea mambo mazuri, anaboeka na wewe. Anaboeka na wewe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri utaweongea tena itamuingia akilini. Ana plan jinsi ya kutoka. Hiyo ndio kitu anapanga. Anapanga sasa, anataka kutoka hapa. Watoto wangu hapo wako hapo wawili, nitafanya nini? Kwa sababu mimi siwezi vumilia kwa yule mtu mchafu. Na hapa nataka kutoka. Na hii watoto wangu wawili nitafanya aje? Nitawasaidia aje? Na ikiwa huyu mwanamke anaweza chanuliwa aende kule kwa sheria, asemekane mimi nimemtoka nimemwachia watoto, nitafanya nini? Asa anapanga mpaka apata solution. Akishapata jibu, hata ufanye nini atakutoka. Atakutoka. Ile kitu umemtoa ni nini? Usafi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nataka uulize huyo sisa kwa karibu na wewe. Wewe ni msafi nyumbani? Wewe ni msafi kwa nyumba? Nazungumzia usafi na Mungu na usafi kwa nyumba. Kuna wadada wakienda kazi ya nyumba wanaweza fanya usafi mpaka bosi aseme mimi naona nitakuongezea mshahara. Wacha aende kwake. Mpaka bosi anasema naonekana huyu nikimleta hapa atakuwa akifanya vile sasa hivi anafanyanga. Kumbe hajui ni vile anatoanga madoo. Vile anatoanga hizo pesa. Sasa angemfuata aende kwake, angesema sio huyu mwenye ndiye ananifanyia kazi. Huyu ni tofauti. Huyu ni tofauti. Haleluya. Halo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Baadhi za wengine kwa sababu anashindwa, anasukumia mtoto majukumu yake. Mtoto afue mapupu, mtoto apanguze nyumba. Kazi yake ni kukaa, kwa sababu yeye ndio mama, yeye kazi yake ni kukaa.
Si mama, umeoshea watoto hiyo papupu jana alikuwa nini? Na ile ya juzi pia ulifua. Mom, hebu nisaidie hiyo vitu pua hapo. Hebu nisaidie nitengenezee hapo. Na baba yako, dadi yako uliosha leo nguo. Umemvulia ile longi yake alikuwa anataka kuvulia baba yako nguo. Mtoto wako msichana anavulia baba yake nguo na wewe huko. Wacha nikuambie, akikutoka hata usikuje tuombe na wewe. Haleluya. Wewe ulipewa mtoto ndio akuja abebe majukumu yako. Afue mavazi ya baba yake. Wewe umekaa hapo. Lakini kesho ukienda kwa kazi utafanya mpaka ile kazi ambayo ustahili kufanya. Uko. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Uliza huyo sister ako karibu na wewe. Ni wewe wanaongelea ama ni mimi? Hawakukuja leo? Bwana asifiwe. Nataka tujue ni nini inakula ndoa. Na kuna wengine ikifika wakati wa kupika wanapikanga vile wao wanaona. Kupika. Hawapiki kwa sababu wanapika chakula ambacho watu wanaweza ridhika. Anapika vile akili zake inamweleza inafaa kupikwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Sasa kama utapika mboka, hata kama yule ako karibu na wewe atakwambia jameni, mafuta ndiyo ilikuwa hakuna ama nini? Na si nilinunua tu mafuta jana. Hii mboka. Oh. Kwa hivyo sijapika vizuri. Umepata mwenye anaweza kupigia vizuri. Enda, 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 enda. Enda. Mimi nimezoea, nitaishi peke yangu, hata hii nyumba nitajilipia tu. Enda, enda, enda. Enda. Ninajua nyinyi wanaume. Siku hizi najua uliongezwa mshahara. Enda. Si umepata siku hizi? Najua nyinyi wanaume, najua. Najua. Ukitaka kwenda enda, nitajilipia hii nyumba. Kwani ni nini? Nani hakujui? Nilianza kukuona wiki iliyopita ile mwezi, wewe uligeuka, umepata mzuri. Enda, enda. Unaniuzia woga ya nini? Nitajilipia rent. Hao watoto nitalea tu. Nitawalea mimi. Enda. Sasa huyu hakuwa anasema wewe uende. Alikuwa anaongelea agenda. Mada ilikuwa chakula ambacho unachopiga ama usafi. Jameni, naona hii malazi inanuka. Ninaona hii nyumba nikiingia sipati amani. Nikiingia kwa hii nyumba naanza kuona sahani kutoka pale mpaka mwisho. Viraka naona kila mahali. Chakula jameni, mimi nanunua mafuta, nanunua kila kitu. Jameni, kwa nini huwezi kupika chakula ambayo ni chakula kitamu? Wewe umegeuka. Unaweza kusema enda, ninajua. Nakujua, si ati sikujui. Enda. Kama ulipata mzuri kuliko enda, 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 enda. Hata nilikuwa nimeambiwa zamani kwamba nyinyi Waluhya mkaange na mwanamke. Niliambiwa. Hata niliambiwa mimi ni mke wa tatu. Sasa nilikuwa nimeambiwa hata hapo nimekuja nitaka contract. Niliambiwa wewe umeoa na wengine wawili, mimi ni watatu. Na nikaambiwa na mtu kama alioa wawili wakaenda na wewe ndio utatoboa. Nilikuwa najua. Sasa hii mambo yote umetoa wapi? Basi ungeangalia yenyewe. Si hata tafuta ule sister unajua umezoea na yeye. Kama ni kupika mboga, enda kwake akufundishe. Kwa nini hatuwezi kujifunza kunyenyekea na kukubali makosa na turekebike ili tukaweze kukaa vizuri katika ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Mbona hatuwezi kubali makosa? Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tuangalie ni nini kwa nyumba inaweza fanya ndoa inavunjika. Amen. Tuko pamoja? Sikubali tu makosa, mwambia enyewe inaonekana leo kuna vile nilitupa network kidogo. Lakini kesho mume wangu kesho, my sweetheart, my lolbook, kesho ile utakula kesho hapa utaamini ni makosa kalitokea, naomba msamaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Siomba msamaha because hata ndoa ni muhimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Omba msamaha na ujitahidi kesho kabla akuje jioni. Juu anaenda kazi, atakuja kusema yenyewe ya jana ilikuwa ni makosa.
Makosa tu ilifanyika. Kwa sababu hakuna mume yote anaweza kaa mahali ambapo kila kitu ameweka hapo ametayarisha, na lakini ni chakula inakuja kama zile za shago. Najua hata siku hizo wamama wa shago wamechanuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Angalia ni nini inakula ndoa yako ama ni nini iliharibu. Hallelujah. Hello. Bwana asifiwe Adonai. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Ni nini inaleta vikwazo kwa nyumba muelewani? Kila siku lazima mgombane. Kuna mtu mmoja katikati yenu amekataa majukumu yake. Mwanadada ama ni ndugu? Amekataa majukumu. Amen. Bwana asifiwe. Natumai leo utarekebisha. Leo utarekebisha. Jifunza kupika vizuri. Mwanadada, kama wewe hujui kupiga pasi, mwanamke wa kwanza na wa pili aliolewa mahali pale akatoroka, hujui ni tabia zake ilikuwa gani. Jifunza hata kupiga pasi. Haleluya. Tukienda race uwanjani kukimbia mbio, unaangalianga mwenzako ama unajiangalia? Bwana asifiwe. Unajiangalia ama unaangalia mwenzako? Si ulitoka kwako ama kwenu? Si unaenda mashindano? Kwa hivyo usiseme kulikuwa na wa kwanza na wa pili. Wewe fanya bora zaidi kuliko wale wawili waliokuweko wakaondoka. Wacha kusikiza vile unaambiwa kwamba wewe ni watatu. Bwana asifiwe. Hujui tabia iliyomtoa huyo. Wewe fanya bora kuliko waliotangulia so that muweze kuishi kwa amani na kwa upendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Number 3, kuzungumza. Hakuna mume anapenda kupigiwa kelele. Akitoka kazini amepigiwa na tajiri wake kelele. Anazomewa kama mtoto na lazima avumilie kwa sababu ya familia yake. Familia yake inaanza kwako. Wewe ndio mtoto wake wa kwanza. Wewe ndio firstborn wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mume wako anapokuja jioni amezomewa na mwindi, amezomewa na bosi wake, amepigiwa kelele. Anapokuja kwa nyumba akuje apate amani. Usimuongezee stress nyingine. Ukimuongezea stress nyingine utawachwa kwa mataa. Bwana asifiwe. Utawachwa kwa mataa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Utawachwa kwa mataa. Hata kama mko na watoto wawili hata wanne, utawachwa. Wengine wameachwa na 5 na 6 na iliisha. Akikuja nyumbani anahitaji peace, anahitaji kufarijiwa, anahitaji kujuliwa hali. Mume wangu umeishi aje, umeshindaje tangu asubuhi? Bwana Yesu asifiwe. Kazi imekuaje? Habari ya kazini. Kuna watu hapa wanajulianga familia zao kwamba habari ya kazini wako. Kama unajulianga mume wako ama mkeo kwamba habari ya kazi, inua mkono wako juu. Tuongee ukweli kama watu ambao tunamjua Mungu, tumeokoka. Wale ambao wanajulianga waume wao, waume zao, wake zao habari ya kazi, umeshindaje kazini? Mkono wako juu. Sema na ujue yale unasema hapo, unatamka. Maandiko yanasema, tulisoma jana hapa, inasema kwamba unapoenda nyumbani mwa Bwana, Samueli wa kwanza. Ha? Chunga. Haleluya. Mhubiri, chunga nini? Usiwe na haraka kutamka mambo kwenye kinywa chako. Wangapi? Hakuna hata moja. Alafu unasema ndoa yangu, apostle tuombee sana. Iko shetani, sijui ni shetani, lakini na suspect ya kwao huko kwao unasikia kuna kuanga na hiyo pepo wakaange na ndoa. Hata ule mwingine wanasumbuana. Hata na suspect hata wangu. Kwa nyumba hapa ndio kunatakana kuwa na amani, kujuliwa hali. Jameni, umeshindaje mume wangu? Umeshindaje mke wangu? Habari ya kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Pelekee maji kule bavuni. Umuulize sasa, anapoenda bavuni utakunywa chai? Akitoka bafu apate chai ikiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya Adonai.
Kipindi changu inafika mwisho. Nitakuja kuendelea na imada next Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nipungie mkono wako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Wadada mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Waduku mtafanya hivyo? Bwana asifiwe. Mjulie mwenzako. Mjulie mwenzako. Na akileta kitu kidogo uweze ku appreciate. Sawa sawa? Uweze ku appreciate na muombee Mungu apate nyingi. Ili tutunze ndoa, tuishi kwa ndoa katika amani na upendo. Tuzuie shetani asije akapata nafasi ya kunyakua ndoa zetu kuchukua. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Najua sijaona watu wanainua mikono hapa. Hapa wameinua tu kidogo kidogo. Nataka nione mikono kama tutarekebika. Sote kama tunapenda ndoa. Kama tunapenda ndoa, mkono wako juu. Wale walioingia kwenye ndoa wako kwenye ndoa, na wale wanaojiandaa in future, haya mafundisho kusaidie. Mkono wako juu. Haleluya. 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 Okay. Simama juu. Tutaendelea na hii mada next week. Simama juu. Tumefika hapo. Kila mmoja asimame juu. Na nataka mtu apeane signal huko. Signal. Rusha signal. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri jamani. Amen. Amen. Inua mikono yako juu. Najua Yesu hakuna Bwana aliye zaidi yako Almighty Father. Tulianza na wewe, tumefika tamati pamoja na wewe Bwana. Bariki watoto wako wale ambao Bwana, our viewers mahali popote waliko, umepata haya mafundisho Mfalme Yesu Kristo, badilisha maisha yao na iweze Mtakatifu Almighty Father kuwapa wao uponaji mtakatifu katika njia ya kutengeneza Yesu wa rehema Almighty Father mtakatifu ndoa zao ambazo zinayumba yumba, mawimbi ya Mtakatifu Almighty Father inayopiga ndoa zao Mfalme Yesu Kristo, hawana amani, hawaelewani, hizo ndoa zinazoyumba yumba ni kwa sababu Bwana hawajui maadili, hawajui njia ya kutunza ndoa zao Mfalme Yesu Kristo. Haya mafundisho ikasaidie mtu mahali hapa Rabi. Nataka Baba yangu Almighty Father nikabariki wote waliofanikiwa kufika mahali hapa, watetee na watendee Bwana, wabariki na wainue Yesu rehema. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Baba yangu, achilia ushindi kwao, achilia ushindi kwao, achilia ushindi wako kwao. Natangaza mtakatifu neno hili Yesu rehema likafanyike Bwana afya kwao, ifanyike ushindi kwao, ibadilishe maisha yao rabi za kinyumbani. Tumezungumzia mtakatifu kuhusu usafi wao na Mungu na kuhusu usafi wa kinyumbani. Baba yangu Almighty Father, maana yote Yesu rehema ni muhimu mtakatifu Almighty Father katika Mkristo yote ambaye Bwana amekujua, wote ambao waliopokea jina lako Mfalme Yesu Kristo. Baba yangu wabariki, wafunike na wapiganie. Kwa kutenda kwako Yesu tutashukuru na kuinua Rabi. Asante Bwana, asante Maria. Naombea watoto wadogo, wafunike Bwana, wabariki hao watoto Rabi. Yesu wa ajabu kainuliwe kwa juu ya watoto. Nakataa kila udhaifu za hapa na kule katika jina la Yesu. Natangaza Bwana ushindi, natangaza kwa uponaji, natangaza kwa kuwekwa huru. Yesu, simama na watoto wako, watendee na wapiganie. Asante Mwokozi, kwa kuwa Yesu unawajua na tena Bwana unawapenda. Tenda miujiza, tenda Bwana Yesu wa ajabu. Unapotamatisha Yesu rehema, Roho wa Mungu katuombee, ukainuliwe mahali hapa Jehova. Asante Baba yangu, asante Mwokozi. Nisiyoomba Bwana Baba wa mbinguni ukatuombee. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo nataka kusema kwamba haleluya, mafundisho yetu imefika hapo. Nataka kusema kwamba ninarudia vile jinsi ambavyo mchungaji alivyosema, tuingie fellowship siku ya Wednesday. Haleluya. Wale mtataka kuniona ukiwa na 10%, uko na Thanksgiving, mwezi unakamilika, kula ambacho ni chako, Peana ya Mungu kwa Mungu. Ndio kesho kilaumu Mungu kwa nini hajakufungua, na wewe umepeana kwa Mungu kilicho cha Mungu. Yesu akasema kilicho cha Kaisari peana kwa Kaisari. Kilicho cha Mungu peana kwa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Namba 2, nataka kushukuru wote ambao walioingia ushirika. Bwana asifiwe. Wale walioingia ushirika, tuingie kwenye ushirika. Kuna mengi ambao wanataka tujifunze mahali hapa, na nitawafundisha mengi hapa papa hapa. Tujifunze mengi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ingia fellowship. Fellowship yetu inaanza saa ngapi? Inaanza saa ngapi? Si saa 12. Inaanza saa 11:30. Yes. Siku hizi madakika iongezeki. Na inaisha saa zingine before saa 1:30. Bwana asifiwe. Ninafanya hivyo ukue hapo, utoke hapa, amani ukue nayo hapa, na amani ikuandame nyumbani. Amen. Bwana asifiwe. Kila kitu tufanye kwa wakati ufaao, kwa uzuri na kwa utaratibu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa uzuri na Wakorintho 14:42. Bwana asifiwe. Njoo kwenye ushirika. Wewe haukuja kwa ushirika, uko nyumbani, ninakualika kwenye hiyo ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata mimi nitakuja hapa, nitaketi chini, nitulie, nisikize neno, kisha nitamalizia na mambo mawili matatu. Amen. Sana hapa leo. Before hujatoka. Watoto wangu hawavai glasses. Kama umeketi popote, watoto wangu hawavai glasses. Kama ni maridadi ni nyekundu. Uma. Fikiria mnaye mikono. Mikono Yesu. Uma. Ikuwe mkono. Sasa kama mjanawa mikono itakuwaje?
Pastors wako wapi tafadhali? Keki. Apostle wetu anapeana keki hapa mbele, na naona ya kwamba kuna wale ambao hawako. Tafadhali unaweza kuja kwa haraka sana ili ukaweze kuchukuliwa picha, kuashiria siku ya leo ni siku ya sherehe na ni siku ya furaha kwetu katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Kama wewe ni mchungaji na haujapatikana hapa, kuja tafadhali. Amen.
Umepata? Mikono iko safi? Ah, sawa.
Mzee kanisa uko wapi tafadhali? Kuja kwa haraka. Amen.
Okay. Ukinawa mikono uende nyumbani. Ukikuja hapa wewe umenawa mikono. Umenawa?
Watoto sawa?
Okay, sawa. Sawa. Sasa
Weka wimbo kidogo.
hebu saidia hawa watoto. Saidia hawa watoto. Na nataka mtu mmoja kuja na sahani. Sasa okay, tufanyeni hivi. Hii nitawachana nayo kwanza. Fanya hivi. Endeni pale chini, nataka kuona tu waonekane vizuri ndio watu wasikose keki. Sitaki mtu akose keki.
Unataka maji kweli? Eh? Unapata kitu? Unapata kitu? Ngoja uone. Ah, haulizi. Haulizi. Okay.
Kuna vile Alex, kuna zile picha umenichukua kidogo utanitumia.
Unataka
Ndakutumia.
kidogo tu. Ah, sawa sawa sawa.